Na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye najua. Tukiangalia kwa catalog, hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu kwa ploti yenye tulikuwa tunajenga ilikuwa inauzwa hiyo time ilikuwa inauzwa 300K, akatuzia 500,000. So hiyo ikakuja a total of 2 million. So hiyo time hatukuwa tunajua. So after nini imekuja ndo tumeconfirm hizo hata hizo catalog zote, kuconfirm hizo bei. So after that nini, after nyumba imejengwa na ikafika hapo na pesa ikaisha, na tuko hapa, hiyo hii mambo yote yenye imekuja hapa nini, babangu anajua, tumediscuss na yeye, na mtu wenye alikuwa anaongea on behalf of him ni mamangu. Juu hawezi kuja hapa online kwanza kuambia watu mbona nyumba haijaisha, mbona kwani kulienda aje. So yeye alikuwa anataka accountability, ajue hadi juu mimi at first nilikuwa nimeona babangu na nikikuja hapa online ilikuwa hiyo pesa yote ilikuwa inakuja kwa aid ya babangu. So after tumechanga, fuck. So hiyo pesa yote yenye tulikuwa tumechanga
Okay, unaweza ambia watu, okay, relax, relax. Breathe in, breathe out. Relax. So tuambie mambo ya kujenga ilikuwa aje?
So after tumeanza kujenga, mi ndo nilikuwa na nini na manage hiyo account peke yangu, na mamangu pia alikuwa signatory, na mimi ndo nilikuwa natuma hizo pesa. So after mjengo imeanza, Mofam ndo alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, na ananiambia nitume hii pesa kwa account fulani, na natuma. Mofam anaweza confirm kama ni ukweli. So alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, tuma pesa. Tumeleta hizi lori tatu za mawe, tuma pesa. Tumefanya hivi, tuma pesa. Na hiyo pesa kwa yote yenye mjengo nilikuwa fundi nilikuwa natumia Ibu, huyo Ibu wa Dungu, na hizo zingine alikuwa ananiambia tu tuma, kama ni hardware ananiambia nitume pesa na hii amount hivyo.
We, guys, hapa mimi naona this guy Mofam, we we we.
So after pesa imeisha ndo
Hey, kuna watu wenye wanaweza ingia kwa maisha yako ukafikiria wanakuja msaidiane, lakini wanakuja kukuharibia maisha. For sure. Hizo pesa zenye zilichangwa na Wakenya zilikuwa pesa mingi sana. And for sure, wale watu hata wangenunua nyumba bila sasa hata kujenga. This guy aliwa nini? Aliwa misread sana. Shamba mbili walikuwa wananunua za nini? Kwanza wangenunua shamba moja, this guy alijua niko na shamba nauza na sina watu wa kuuzia. Hawa kwanza ndio nitashika mateka. And let me tell you guys, sometimes ndio unasikianga ukikuwa na pesa ama ukipata pesa mingi at once, my friend, heri hata utafute advice mtu mwenye si wa karibu na yeye na wewe, akuadvise akiwa mbali, eh? Advice tu peke yake unamlipa, anakuadvise hivyo tu, lakini usikubali tu watu wenye wanakujua ama watu wenye wanajua life yako wakuje kukuadvisia pesa yako. Wao watu wanajua uko na zile pesa na ziko kwa mfuko, nao ndio watu wenye wako surrounding you. Niambie, Mofam amewauzia shamba yenye ilikuwa inafaa ilikuwa 1.2, akawauzia 1.5, akakula 300K na shamba ni yake. Kwa hivyo hata wale akina Kaluma hawakupata hiyo chance ya kubargain. Maybe ile shamba ingecost 1M, wangepata hiyo nafasi ya kubargain, lakini hawakupata nafasi ya kubargain juu this guy alijua wako na pesa, so yeye anawauzia tu na inakuwa ni hivyo, unaona. Aya, on the other side, I don't know why this guy Muthee Kiengei ye mwenyewe sijui bona alimchagua this Mofam awasaidie hawa kujenga nyumba na kunini, sijui. Why was he, bona yeye na bona si mtu mwingine angefanya hiyo kazi ya kumsaidia kina Kaluma kutafuta nyumba na nini, na bona hawangewaacha vyenye walichangiwa wawache wao wa control life yao. Why was it lazima kukuwe na mtu mwenye anawafuatilizia maisha yao? That was very wrong. That was very wrong. Guys, acheni tu tusikie what Mofam had to say. Juu nyumba haikuisha.
Saizi anasema sijui nyumba imebakisha nini, imebakisha mambo mingi, na hao watu walichangiwa more than 20M. More than 20M. Sikizeni hapa.
Na hizo pesa venye watu walikataa kutoa hizo bridges ndizo tumejenga nazo. Sasa wakati imefikia pahali familia wakanikujia wakasema tunastahili tuuze hili shamba ama tuuze zote, nyinyi nipatie pesa, sisi kama familia twende tukaweke biashara.
Mofam.
Nikawaambia biashara mtaweza weka, lakini biashara huwa inawekwa na inaisha. Sasa tukiuza hizi shamba na tuuze nyumba, niwapatie hizi pesa, mimi nitakuja kuambia watu nyumba na shamba zilienda wapi. Juu mtaenda mtumie hizo pesa ziishe na mtokee kwa barabara mkiwa na shida mingi kuliko yenye mko nayo kwa saa hii. Nikasema nyinyi mtaenda pahali wale watu walitoa pesa. Juu Kenya kuna sheria yenye inasema watu wakitoa pesa zao, aidha zifanye ile kazi watu wametoa zifanye. Kama hizo pesa hazitafanya hiyo kazi, watu wanastahili kurudishiwa pesa yao, sio zipatiwanwa kwa mtu mwingine, watu warudishiwe pesa yao. Kwa hivyo nafikiria hapo
For sure. Hii tu ndio advice yenye Mofam alikuwa nayo. Kwani huyu mwanaume ako aje? Is that the advice? Nani amesema hawatafanya ile kazi yenye zilikuwa zifanye? Eh? Hata saa hizi wanaweza uza ile nyumba na waende wanunue nyumba ingine. Mbona TikTokers walikubalisha nani shosho ya Chira auze ile nyumba yenye alikuwa nayo aende mahali yeye mwenyewe anataka, yenye alijengewa, yenye alinunuanga na pesa ya TikTok. Guys, achani watu waache kushinda wakifuatilia, like mkichangishia mtu, achani kushinda tu mkimfuatilia sana. This guy Kaluma wakisema hivyo, ile nyumba even it's not worthy, it's not worthy all those millions zenye wanasema. Na kulikuwa kumepewana mabati na kulikuwa kumepewana mawe. Niambie. Guys, some things they don't make sense at all. At all, at all. Cheni tu tuendelee tu kumsikia. Ndio kuna
hiyo nyumba iwekwe niru, hata isiwekwe hiyo tiles. Hiyo pesa kuna mtu ametuma na itaweza naumia.
kidogo.
Nikawaambia kama tutaweza pata hata pesa tujenge choo peke yake, hiyo nyumba iwekwe niru, hata isiwekwe hiyo tiles. Hiyo pesa kuna mtu ametuma 96,000 last week, tununue tiles na 96,000 hiyo ni tiles itaweza toshea sitting bila kuwa na kuweka pahali pengine. Kaambia the 96,000 either tuchimbe choo, halafu hiyo nyumba tutafute simiti tuweke niru, muingie. Mkishaingia at least mkae hapo ndani. Mkiwa hapo karibu na kwangu kwa shamba, kitu ya kwanza baba yenyu hatakosa chakula. Juu kwangu kwa shamba kuna shamba, kuna chakula, kuna ng'ombe, kuna maziwa. Wakiwa hapo karibu, mimi mwenyewe nitaweza kuwa support. Lakini saa
We. Venye tu this guy Mofam aliingia kwa maisha ya kina Kaluma Boy, hapo ndio tu maisha iliharibikia. Unaweza aje hao watu amewauzia mashamba zote mbili ni zake. Moja kwanza hata haina title deed. Moja ndio iko nayo, lakini bado hawajabadilishiwa even as we are speaking. We. I think this guy akina Kaluma they need a lawyer. Where we are heading to, hao watu wanafaa wakuwe na lawyer wao. Na zile vitu zote wamesema pale zikuwe stated. Eh? It's very sad. It's very sad venye watu huwa wana take advantage ya watu wengine.